Sheikh Mazinge, Mwenyezi Mungu atawilishe umri wako. Kila nikitafuta kichwa kama wewe napata tabu, lakini tutengenezee mtu Mungu akupe nguvu hizo. Na haya mambo ya vipaji, lakini kila nikitafuta kichwa kama wewe bado tunapata tabu wa kuweza kusimama na majukwaa kupambana na kuizungumzia, kuutetea Uislamu na kuwaingiza watu katika Uislamu. Si kazi nyepesi, kazi kubwa sana. Mimi naomba mpelekeni Sheikh Mazinge Ayati Kursi, Mungu amlinde na fitna na uadui, alafu iombeni dua kwa moyo mmoja, Mungu azidi kumzidishia umri. Pengo hili, ili pengo hili, Mungu atutengenezee mtu mwingine kama huyu. Pengo hili, wenzake wote wameshakwenda akhera, wanaweza kusimama wakaielezea Uislamu na kuwatoa watu katika kiza. Kwa kweli bwana huyu muombeni dua, isomeni Ayati Kursi. Sheikh Mazinge, njoo kae hapa, utatoa maelezo. Isomeni kwanza Ayati Kursi, mpeni. Mwenyezi Mungu amsaidie sana. Kila nikitazama na bado napata tabu. Tusomeni Ayati Kursi moja. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul. Sheikh Mazinge, nakuomba mgeni huyu, kazi mlifanya nyinyi kubwa, nikukaribisha hapa. Au ina echo hutaki?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Mazinge, afande Mtasha ndo aliyotutolea hutuba, pengine anaitwa saizi ofisini. Kama umebanwa shekhe, ruhusa. Magwanda utaenda kubadilishia mbele hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi afande ametoa hutuba, alafu ajabu alikuwa anatoa hutuba na kiredio kiko pembeni. Waislamu, kwanza nimepewa taarifa mliokuwa juu msiegamie hivyo vyuma, msilete ajali. Waislamu, kwanza wallahi nitakuwa mwizi wa fadhila kwa ikhlas, kwa Ayat Kursi mlionisomea, kama alivyosema shekhe, mimi ndio nimebaki na kuwakilisheni nyinyi, na mimi ni fundi kusema kwa sababu najua kusema, na wale ambao wameswali wakaondoka wamepata hasara kubwa, kwa sababu tumeanza kuswali hapa kama dakika 5 mpaka dakika 10 tumemaliza, tumetoa salamu. Manake wastani wa swala ni dakika 10. Ukiswali mara 5 manake umetumia dakika 50 siku moja. Manake katika siku moja hujamwabudu Allah kwa saa moja, kwa sababu saa ina dakika 60. Kwa hiyo ukiswali siku 10 manake umetumia dakika 500 kwa dakika 10 10 tu. Siku dakika 500 ukizigawa kwa 24. Hebu tufanye hesabu. 500 gawa kwa 24. Tufanye haraka, yani leo tunataka kumalizana hapa hapa. Wale mnayekuja mkakimbia, tunataka kumalizana leo hapa hapa. Alafu siku ya kiyama Allah atakuuliza tumepata siku ngapi shehe? 20 exactly. Siku 10, 20. Twende kwenye mpira. Mechi mpaka inamalizika ni dakika 90. Ukikaa kwenye mechi 10 maana yake umetumia dakika 900. Gawa kwa 24. Tunamalizana tu hapa leo Tunamalizana taratibu 37 exactly. Kwa hiyo ukiangalia mechi 10 umetumia siku 37, ukiswali dakika 500 umeswali siku 20. Majibu mwekee Allah kwamba siku 37 ulikuwa wapi na siku 20 ulikuwa wapi.
Mtanielewa, mimi si fundi, mtanielewa tu. Na ukiacha kunielewa mimi, umuelewi mtu yoyote mpaka unaenda akhera. Hiyo A. B, wote wenye kutumia simu, wote, ili simu yako iwe active, manake lazima uende kwa wakala ukaisajili. Unatoa kile kitambulisho, unasajiliwa, namba yako inaanza kutumika. Maana yake hiyo namba yako ukiacha kupiga, ukiacha kuweka hela, ukiacha kufanya lolote, baada ya siku wenye namba yao wanaiblock kwamba hii haitumiki. Sasa una ndugu wanataka kukutumia pesa, utasikia namba unayotuma pesa imefungiwa. Na maana gani? Sisi sote tumesajiliwa na Allah. Inna dina inda Allahi alislam. Wote tumejisajiliwa na Allah mwenyewe. Sasa ili simu yako iwe active, maana yake uswali, utoe zaka, ufanye mambo mema, ufanye kila kitu, ile simu inakuwa active. Ukiacha, mwenye namba anaifunga. Sasa ukifa, watu wanakaa wanataka kuombea dua, taarifa inakuja, hiyo namba mnayoingiza hela imefungiwa. Hiyo namba mnayotuma hiyo, mnapeleka dua na nini, ilishafungiwa zamani. Sasa wewe njoo msikitini, swali, kimbia. Ona kama huyu mchungaji, hawa wana kazi. Kuna mwingine nafikiri baada ya wiki atakuja hapa, yuko Donge huyo ya kanisa 8. Huyo nimemlamba yeye na wachungaji wenzie 6. Tulikuwa tunamjadili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad. Mtu anakuambia kwa nini mnasherekea kuzaliwa Mtume? Jamani, unaachaje wewe kusherekea kuzaliwa Mtume? Unaachaje? Wanangu mimi wenyewe nikiwaambia jamani nilizaliwa tarehe 15 mwezi wa 6, wananikumbusha baba leo birthday yako. Angalia hiyo. Hivi tunaachaje? Tunaachaje kumkumbuka Bwana Mtume? Tunaachaje? Hapa Mtume atakumbukwa mpaka tunakwenda akhera. Allah anasemaje? Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Yeye ndio aliyetuletea dini ulimwengu mzima. Kuna watu mnasherehekea kuzaliwa kwao, lakini ni wahuni watupu. Mambo wanaoyafanya ukiambiwa huwezi kuamini, lakini wana birthday yao. Mimi nataka nikuombeni leo. Huyu kijana amesilimu na anasema anatakiwa anajenga msikiti. Lazima tumchangie ajenge msikiti. Ukiona wewe kujenga nyumba ya Allah ikuhusu, mlango ule tena mwambie Allah, imekuja taarifa kuna nyumba yako inataka kujengwa. Sasa nakupa taarifa hapa, mimi sitoi, tusubiriane kaburini. Mlango ule pale, chukua viatu vyako nenda. Hii dini ngumu. Hii dini ngumu. Mwaka 94 katika mauaji ya Mwembe Chai, wakati nilikuwa nahubiri na marehemu haya yuko kule huku Riko, huku yuko Imani Petro, huku yuko Mkagile, huku yuko Karenga, huku yuko Malibashiri. Hao wote nakutajia marehemu. Kidume nimesimama na mic nimemng'ang'ania mtu mmoja anaitwa Noah. Noah anataka kusilimu, mara kapita mtu. Usalama wa taifa kapita mtu T. Akaambia Ustaz Mazinge, we wanne. Nikamwambia wanne nini? Mimi sijamuelewa wanne nini? Mimi naendelea tu, yaya mpe huyo, mpe huyo. Akapita mtu mwingine, sio yule mwingine. Akaambia shehe, hujasikia wanne? Yule wa kwanza wanne, huyu wanne. Kuna nini? Akapita mtu wa tatu ndio akamaliza, shehe wanne kufa. Nikasema huyu unasemaje?
Wanne kufa. Muadhara kwa saa 8 mpaka saa 2. Niko holoholo. Niko holoholo nakimbia. We kufa mchezo, niko holoholo. Kukimbia ni sunna, kukamatwa ni faradhi. Waislamu takbiri. Nimekwenda Kenya, nimekaa mwaka mmoja, mwaka mmoja. Uliza watu walioingia Kenya 680. 680 nilikuwa na watu shahada 680 wallahi. Mpaka wakati yule rais alikuwa Moi akatupa gari, tuko na maremriko mpya KAH 178H. Akasema wasilimisheni wote isipokuwa chama cha KANU mkiache. Tumefanya kazi alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuna watu wengine wanasema Sheikh Mazinge hana kazi. Hii kazi ngumu kuliko kazi yoyote. Hii kazi tunalala na njaa. Hii kazi haina msaada. Kwa kuwa sisi tuishajitoa katika ujana mpaka uzee, tunaona tutamwachia nani? Kazi yote ndio tunaendaenda mpaka mwisho wa umri wetu. Tuombeeni dua. Sasa wakitokea watu kama hawa wanataka wajenge nyumba ya Allah, basi wewe uliokaa chini hapo tafakari, umeshampa Allah ngapi? Kuna watu mna hela hapa, mna milioni 50 benki, milioni 20, milioni 80 mpaka 100 humu ndani. Haki ya Mungu na hapa, haki ya Mungu. Alafu unafika siku ya kiyama kwa Mungu milioni 50 umempa Allah 4,000. Wewe milioni 50 unaenda kumpa Allah 4,000, atakuacha wewe? Atakuacha hata kama mimi sikuachi. Lakini ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Sasa nataka nikuombeni, tukimaliza tufanye dua kwa pamoja, tumwambie kheri, tumwambie Allah atupe mri, tufe tunafanya ibada. Haki ya Mungu tena. Na mwisho atupe mwisho uliyekuwa mwema. Tunajua hali ya maisha sasa hivi sio, lakini swali, tutaacha kutoa kwa sababu hali ya maisha ni ngumu? Impossible, haiwezekani. Nataka nikuombeni nyinyi wote mliokaa chini, wote mpaka 100 leo naitaka. Changia, yani Ijumaa ya leo isikupite, ili siku ya kiyama ukiulizwa Ijumaa ya leo ionekane ulichokuwa nacho umemwachia Allah. Kama unabisha we nenda tu. Alafu kufa sio lazima umwe. Unaweza kutoka pale pressure UT, ambia tulikuwa naye mtoro, ushaondoka zamani, unafanyiwa mpango wa kwenda kuzikwa. Wewe unafikiri mimi ningekuwa mchezaji mpira ningeacha kusajiliwa? Wewe nani anasema? Mie. Tatizo natangaza dini. Mpaka vyombo vya kuhubiria naenda kuhubiria vyombo vya Wakristo. Vyombo. Na 99% matajiri Dar es Salaam, spika za milioni 4, wallahi nazitafuta. Kiama iko kazi. Nyie hata vyombo mkininyima sawa tu. Mi umri wangu utaisha, utabaki na nyinyi. Inapigwa siku ya kiyama foleni, kila mtu aeleze hela yake aliyopata duniani kaifanyia nini. Kazi iko hapo. Itaonekana wengine mmewanunulia magari watu wasiowahusu. Wengine mmetoa hela zisizowahusu sehemu fulani. Nikisema hivi mnajua sehemu gani? Wallahi nakwambieni. Spika 100,000 tuna 80,000 pale. Nikipata spika 10 maana ni 1,800,000. Alafu niache kijijini niende huko nikae miezi mitatu tu. Nikikosa watu 500 bahati. Wewe utakosa wewe. Siku ya kiyama unaambiwa ile hela uliyetoa au lile jengo uliochangia msikitini, wewe ni haramu kuingia katika moto wa Jahannam. Unakaa na Bwana Mtume Jannat Firdaus kwa sababu ulitoa nafsi yako na mali yako. Wewe angalia afande anasoma hutuba, unafikiri baada ya uafande ni nini? Baada ya uafande ni kukutana na Allah. Na wewe unafikiri baada ya shughuli unayofanya ni nini? Ni kukutana na Allah.
Nataka nikuombeni. Nimekuona Mwarabu. Nataka nikuombeni. Kwanza nataka niombe watu 10 wenye laki laki. 10 una laki yako. Na mliokuwa mlangoni anayetoka mrudisheni. Mwambie unamkimbia Allah, Allah atakukimbia siku ya kiyama, rudi. Tunamalizana hapa hapa, tunaomba dua. Naam. Nataka watu 10. Una laki yako iko mfukoni, watu 10 kwanza. Wallahi simama niletee. Nyinyi watu wengine wote subirini. Watu 10. Kuna mtu amenipenyezea hapa. Takbir. Kuna kidume hapa amenipa 200,000, $100. Kijana huyo amenipa $100 hii. 200,000 eh? Sio wewe, ni nani? Umetuma eh? Ndio mimi najua umetoa wewe. Mtu wa kwanza huyo amenipa 200,000. Kwa hiyo nimeshapata watu wawili, natafuta watu 8. Ukiona Allah anakudhulumu laki yako, wala usipepese macho. Nuya tumwambie laki Allah sitoi, na sanda mimi sintovaa, na hakuna malaika wako yoyote atakayeniuliza maswali. Alafu wewe nenda tu. Nenda wala usipate tabu. Kama hakuna mimi nateremka. Naomba nipate watu 10. 10. Una 50,000 yako. Tunajenga nyumba ya Allah. Hiyo nyumba unajenga ya Allah. Nipate watu 10. Shekhe nimemuona, takbiri. Mwenyezi Mungu akujalie mzee wangu. Allah akufanyie wepesi wewe na familia yako. Hicho unakitoa Allah akitie nuru. Tuseme amin. Inshallah kaka yangu. Kaka yangu amempa Allah 50,000 ya kwanza. Shehe wangu amempa Allah, imetoka juu 50,000 ya pili, natafuta 50,000 ya tatu. Wewe ngapi umetumia wewe? Wewe umetumia. Wewe kaa nayo 50,000, kaa nayo. Nimepata watu 7. Nimepata watu 7. Bado watatu. Eti wewe unakuja msikitini saa 7, ukitoa salamu unakimbia. Wewe unajua muda utakaokaa kaburini kabla ya kiyama wewe unaujua? Unaujua baada ya kuzikwa? Unajua utakaa muda gani kaburini? Yaani mtu akifikiria jeneza, sanda, kaburi, anatoa. Lazima utoe. Unaachaje kutoa? Innaka mayitu wa innahum mayitun. Maneno kaambiwa Bwana Mtume Muhammad, hajamkonyeza mtu wala hajaongea na mwanamke yoyote, lakini kaambiwa wewe maiti. Sijui mimi na wewe. Wallahi ruksa. Kuna watu wananitafuta kwenye mitandao eti hawanipati. Eti kuna watu Dar es Salaam hata simu ya Mazinge hawana. Wewe unakosa simu ya shehe, utakuja kubanwa na Wagalatia, shauri yako. Nitakupeni mwisho. Tena nakupeni namba ambayo ukiingiza hela jina linasoma jina langu. Fungueni simu zenu. Fungueni namba, fungueni simu. Alafu nataka mnisumbue sana kwa maswali. Ewe nisumbue tu. Mimi nataka nife nasumbuliwa ili nipate thawabu nyingi. Ndio. 0788 74 74 27. Hiyo Airtel. Yaani hiyo upotei, yani hiyo. Unasema tu 0788 74 74 27. Voda 0767 27 69 80. Nimemaliza. Nitafute muda wowote, nitafute. 0767 27 68 27 69 80. 27 69 80. Voda ya 67. Sheikh Abbas,
Kama kuna viongozi wa kina mama wapo, nataka kuona nao.
kama kuna viongozi wa kina mama, shekhe anataka kuonana na nyinyi.